Mji wa Kakamega, kitovu cha mkoa wa Magharibi, ndio ulikuwa uwanja wa kampeni za muungano wa Amani. Musalia Mudavadi kwa siku ya pili akijipigia debe katika mkoa huu. Uwanja huu wa Muliro ndio ule ule uliotumiwa na muungano wa CORD kufanya kampeni zake hapo jana.
Naambia wale walijaribu kuja to trip me if they thought I was going to fall, no. You tried to trip me, but I did not fall. I'm moving forward.
Mudavadi ambaye katika kura ya maoni ana ushawishi wa asilimia 3 anadaiwa kutumiwa na muungano wa Jubilee, madai ambayo amekanusha wakisisitiza kwamba kinyang'anyiro chao ni hadi kwenye debe.
Na watu hapa walisimama jana wakasema kwamba ukipigia Mudavadi kura unapigia Uhuru. Mimi na Uhuru ni tofauti. We are two different people. Yeye anatafuta kura na mimi natafuta. Na walikuwa wakisema hivyo kwa sababu hawa ni watu wanataka kupotosha watu.
Presenting through our candidate Musalia Mudavadi a safe pair of hands that will give every Kenyan peace, that will provide stability, that will provide transformational leadership that will transform this nation.
KANU!
Musalia amekashifu miungano mingine ambayo anasema inawahadaa Wakenya.
Kama viongozi, ukitoa ahadi utimize. Kwa siasa wanasema promise what you can deliver and deliver what you promise.
Kupitia viongozi wake, muungano huu wa Amani unaonekana kuimarisha mikakati yake kuhakikisha kwamba unazoa kura za mkoa huu.
Nyinyi jamii ya Waluhya, your time has come.
Wetu Kizito yuko hapa ndani ya nyumba. Bafadi yuko hapa.
Huku Musalia Mudavadi akianza kampeni zake chini ya muungano wa Amani, kuna swali moja ambalo bado hawajajibu: atakayeidhinishwa kuwa mgombea mwenza wake. Wana hadi mwisho wa mwezi huu kufanya uamuzi huo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe, Kakamega.